All the time. So it is another day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru na kuweza kumwambia ni asante tu. Mnaweza keti chini. So kabla hatujaanza, acha niimbe wimbo moja alafu tutaweza kuendelea. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amen. So ni vizuri kumwambia Mungu ni asante pale amekufikisha ni yeye. Kwa hivyo mahali ulioko siku ya leo, jua kwamba ni wewe, jua kwamba ni yeye. Kwa hivyo si pesa zako ama si wewe kujiona sana, bali ni yeye amekufikisha mahali pako. Kwa hivyo namwambia ni asante kunisamehe dhambi, pia kuweza kunipea fursa ya kusimama mahala hapa, ni yeye ametenda haya. Kwa hivyo si mimi, ni yeye ametenda haya yote. So kabla tujaingia katika neno letu ambalo nilikuwa ni hubiri la Sunday, ningependa kwanza pea neno la kuwatia moyo, na inasema ya kwamba Psalms 46:10 inasema ya kwamba be still and know that I am God, ya kwamba tulia na ujue ya kwamba mimi ni Mungu. Kwa hivyo hili ndio neno ambalo Daudi anatuhimiza na ama anatuambia kwamba tutulie hata katika magumu, hata katika mateso, hata katika madhoruba na mawimbi, ya kwamba tukue na ile hali ya kutulia, ya kwamba a call to, ya kwamba mwito wa kuwa mtulivu, wa kuwa mtulivu, wa kuwa mtulivu, mwito wa kutulia hata katika hali ya shida, usikuwe mtu wa kunungunika ama kuteta mahala pale. Philippians 4:6-7 inasema be anxious for nothing, but in prayer and supplication with thanksgiving let your request be made known to God. Ya kwamba katika hali yote usikuwe mtu wa kusumbuka ama usikuwe mtu wa kuwa na maswali. Katika hali yote mjulishe Mungu hali zako, mjulishe Mungu malalamishi yako, na Mungu atakuwa na Mungu ataweza kukufadhili mahali pale, ama Mungu ataweza kukupa suluhisho mahali pale. And the peace of God, ya kwamba na imani ya Mungu inayopita maarifa yote itakuwa ndani mwako. Kwa hivyo usikuwe mtu wa kusumbuka, bali mjulishe Mungu mahali pale. Kwa hivyo Daudi akwambia kwamba wewe tulia na ujue kwamba mimi ndio Mungu. Kwa hivyo wakati anasema I know that I'm God, ya kwamba sasa hakuna mtazamo mwingine. Tazama Mungu wako ni Mungu mkubwa, usitazame mashida, usitazame madhoruba na mawimbi, bali tazama ya kwamba neno linasema kwamba aliye ndani mwetu ni mkubwa zaidi hata kuliko hayo mashida tunayopitia siku ya leo. Kwa hivyo recognize God's power and sovereignty, ya kwamba sasa tazama nguvu za Mungu, nguvu ambazo zisizo na kawaida, nguvu ambazo zimepita mipaka. Kwa hivyo begin to see a powerful God in you. Anza kutazama an able God, anza kutazama Mungu mkubwa, a way maker God, a protocol breaker God, a history changer God, a game changer God, and a way maker and a protocol breaker. Kwa hivyo anza kutazama huyu Mungu kwa njia mkubwa. Tumekuwa ama tumeona ile trend ambayo imeendelea pale TikTok, kijana mmoja mdogo wa 17 years, unaona vile Mungu alimkujia kwa njia kubwa. Yeye alikuwa amepitia mashida, lakini Mungu akaamua kumchekesha kwa siku moja. Na ndio Peter anasema kwamba miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Huyo kijana hiyo siku 28 alireziwa 17 million. Kwa hivyo unaona mashida za familia, walikuwa na mashida mingi, walikuwa baba yake alikuwa mgonjwa na stroke, lakini tunaona Mungu amekuja kumchekesha na siku moja. Kwa hivyo tazama, anza kutazama huyu Mungu, anza kumwangalia huyu Mungu kwa njia kubwa. Kwa hivyo usitazame mashida, anza kutazama huyu Mungu. Huyu ni Mungu alikuwa na Daudi, Mungu alikuwa na Abrahamu, Mungu alikuwa na wale wote ambao tumesoma katika Biblia. Kwa hivyo nikiingia katika my main verse ama my main sermon of today, kwa hivyo tuko katika ile hali ya kuenda crusade na kuanza mission zetu, na kwa hivyo kuna mambo ambayo tunafaa kuzingatia kabla hatujaenda. Na my topic is protocol of territorial takeover. Protocols of territorial takeover.
Tunasema basics, tunaweza sema keys of territorial takeover, na kwamba tunaenda kuchukua usukani na mamlaka katika maeneo. Na kwa hivyo hii maeneo kuna miungu ambayo inatawala mahali pale, ama kuna miungu ambayo imejengwa mahali pale. Kwa hivyo hatuwezi enda maeneo hivyo hivyo, kwa maana ukienda mahali pale katika hiyo maeneo kuna ufalme ambao unatawala mahali pale. Kwa hivyo kama haujakuwa mtu wa kujisikia, unaweza atakiwa, unaweza kuwa blind ama unaweza kuwa kiwete mahali pale. So what is territorial takeover? Kwa hivyo tutaangalia what is territorial protocols of territorial takeover. Kwa hivyo what is territorial takeover? It refers to the process of reclaiming, transforming and dominating a specific region, area or community for God's kingdom. Kwa hivyo hii ni ile hali ya kwenda kuchukua usukani na mamlaka katika maeneo, kwenda kubadilisha ile eneo, kwenda kutangaza, kwenda kuchukua usukani ili uwepo wa Mungu ama ili ufalme wa Mungu uonekane mahala pale. Kwa hivyo when you are starting our crusade ama mission ama very soon, we are not going just for the sake of soul winning. Kwa hivyo hatuendi katika hizo territory ama katika hizo maeneo just for the sake of soul winning ama kuleta mioyo ya watu kwa Mungu, bali tunaenda kutangaza injili katika hizo maeneo, hiyo maeneo ambao kuna upingamizi mahali pale, kuna maroho mahali pale ambayo inatawala mahali pale. So our goals as this church, as Jesus Chooses and Hope Ministry, our goals ama for this crusade is reclaiming this territory. Kwa hivyo we are going to break strongholds of satanic influences and declare God's dominion, not just soul winning. Kwa hivyo tunaenda kuchukua ama tunaenda kunyakua hii maeneo. Kwa hivyo hatuendi pale atukuhubiri neno ama kuleta watu katika uokovuni. Tunaenda kuchukua usukani, tunaenda kunyakua hii maeneo katika ufalme wa Mungu. So number 2, establishing God's dominion. Kwa hivyo tunaenda mahali pale kujenga ufalme wa Mungu uweze kutawala mahali pale, kwa maana tunajua kuna ufalme mbili ambazo huwa zinatawala, ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Kwa hivyo na ndio neno nasema kwamba hii dunia ni ya shetani. Kwa hivyo tunaenda hii dunia aliachia wanadamu na shetani pia akarushwa mahali hapa. Kwa hivyo shetani amechukua usukani, na kwa hivyo tunaenda mahali pale kunyakua hizi maeneo ambazo zilichukuliwa na shetani na tuweze kuirejesha kwa ufalme wa Mungu. So number 3, transforming lives. Kwa hivyo we are going to change people lives to do the gospel and setting the captives free. Kwa hivyo tunaenda mahali pale kubadilisha mioyo ya watu wale ambao walikuwa wamefungwa na minyororo katika hiyo maeneo ama hiyo maroho ambayo ilikuwa inatawala mahali pale, kuweza kuwarejesha katika ufalme wa Mungu. So in every territory there's a god that rules over that city called territorial spirits. Kwa hivyo kuna maeneo ama kuna maroho ambayo inaitwa territorial demons ama territorial spirits ambazo huwa zinatawala mahala pale. Kwa hivyo in every city there's a god behind, in every city there's a demon that rules that is called a territorial spirit. Kwa hivyo territories are first captured by ukiangalia Ephesians 6:12, hapa kuna demonic rank ama kuna ufalme ama kuna kiwango ama kuna viwango vya nguvu za giza. Ukiangalia Ephesians 6:12 inasema, for we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Kwa hivyo jambo la kwanza, wakati hii maeneo ama wakati hii maroho imekuja katika hii maeneo, the first ama ile maroho ya kwanza ambayo huwa inaenda kutawala inaitangwa principalities. Kwa hivyo hizi principalities, these are the first to capture a territory. Kwa hivyo hii ndio maroho kwanza inaendaka kuchukua usukani katika maeneo mahali pale, na kwa hivyo ndio inapea ruhusa hawa wengine tunaona ni akina powers, rulers of the darkness, na spiritual hosts of wickedness. Kwa hivyo principalities are first to capture territories, first what they do. Kwa hivyo jambo la kwanza hizi principalities ama hii maroho uwe kwanza uwe inafanya uwe ina target intercessors, uwe ina target wale ambao wamejisia katika kiroho ama wale ambao wako na viwango kubwa katika ufalme wa Mungu na waweze kuwapa prayerlessness, distraction, hizo sexual immorality. Kwa hivyo jambo la kwanza huwe zinafanya hivyo kwamba kwanza huwe zinaenda zina target wa intercessors, hawa gatekeepers ama watchers.
Ndio aweze kuwatoa katika njia za Mungu na ziweze kutamalaki mahali pale. Kwa hivyo in the rank of principalities is where the fallen angels are. Kwa hivyo katika hii rank ama katika hii kiwango cha principalities ama nguvu na mamlaka, kuna wale malaika, tunasema malaika walianguka. Na ukiangalia ni vizuri pia wakati uko na simu usiangalie tu TikTok ama Facebook, hebu enda usearch uone the book of Enoch, the book of Enoch kama kitabu cha Enoko, na utaona these fallen angels. Kuna kina Azazel, kuna Arael, Barakiel, akina Semiaza. Utaona, utaenda ukiangalia hawa ndio wale the fallen angels, hawa ndio wale walikuja hapa, hawa ndio waliintroduce uchawi ama uganga. Kwa hivyo wanadamu hawakuwa wanajua uganga ama uchawi. Kwa hivyo wale walikuja waka introduce hizi vitu kwa wanadamu, wakawafundisha kutengeneza uchawi, wakawafundisha kutengeneza hizo ma potion, hizo mauganga, hizo ma incantation ama zile maneno ambao wachawi huwa wananena. Na kwa hivyo wakati waliofunza, na ndio Mungu akasema ya kwamba wakati wa Noa ya kwamba nitaachilia mvua ili imalize hawa watu. Kwa hivyo lengo kuu la Mungu lilikuwa la kuangamiza hawa wakuu ama these fallen angels ambao walifunza wao wanadamu. Na kwa hivyo jambo pia la kushangaza ni kwamba ati these fallen angels walizaa watoto, na hawa watoto ndio kitabu cha Enoko kinasemanga ni maroho ama hizi maroho ambazo zinatembeanga huku ni watoto wa the fallen angels. Kwa hivyo principalities and powers, kwa hivyo principalities tumeona ndio kwanza huwa inatawala, inakuja katika territory. Kwa hivyo inapea ruhusa powers, powers nazo zinatengeneza laws ama zinatengeneza sheria ya kwamba mahali hapa kukuwe na single mothers, mahali hapa kukuwe na addiction, mahali hapa kukuwe na sexual immorality. Kwa hivyo inaendelea powers nayo inapea mamlaka rulers of the darkness. Hizi ndizo zina enforce laws ama zinasukuma hili jambo litendeke. Na kwa hivyo ukiangalia spiritual host sasa, haya ni maroho ama ni tumbo la maroho ambalo linaeneza hii immorality ama haya mambo. Kwa hivyo what you need to know about territorial spirits. Niko na homa, mtanisamehe. Haya, kwa hivyo what you need to know about territorial spirits. Kwa hivyo territorial spirits, they promote darkness and bondage in a region or territory. Kwa hivyo jambo la kwanza, hii maroho ya maeneo ama territorial demons ama territorial spirits, jambo la kwanza huwa linaenda linachukua ushukani mahali pale, linafunga watu mahali pale, linatengeneza sheria zao na mamlaka yao mahali pale, ndio unapata addiction. Tuseme sasa ukienda hapa Majengo ama ukienda hapa airport, tunaona zile vituko zinatendeka mahali pale, yaani unaona wasichana wamelewa, unaona hata wasichana wako na mimba wamelewa. Kwa hivyo hizi ndio huwa zinafanya ama huwa zinafanya haya mambo yote. Kwa hivyo si wanadamu, usiseme ati ni mtu ati alianza pombe. Hapana, ni maroho ilitawala mahali pale, ama territorial spirits zilitawala mahali pale. Ako ni ka region sasa, ama ni ka stronghold, ama ni ka camp, ama ni ka kambi ambapo maroho zinatawala mahali pale. So number two, they promote moral decay, na kwamba they promote immorality like Sodom and Gomorrah. They promote mambo kama hizo immorality, sexual immorality, hizo homosexuality, hizo nini na nini. Number three, they shape behaviors of a believer. Kwa hivyo inaweza badilisha mienendo ama tabia ya mtu. Kwa hivyo wakati umetoka katika eneo fulani ama uhame katika eneo fulani na uende katika territory fulani, kama mtu hajajisikia, unaweza enda mahali pale uanze kubackslide. Unaweza enda mahali pale uanze kutoka katika njia za Mungu, ujiulize ni nini, lakini those are territorial spirits that are in work. So number four, they promote even satanic agendas. Tumeona kuna powers, kuna principality, kuna spiritual hosts of wickedness. These are satanic workers ambao huwa wana promote hizo agenda ama mahali pale. Kwa hivyo they even oppose gospel ama outreach missions or crusade. Kwa hivyo hii maroho ama territorial spirits huwa inapinga gospel ama huwa inapinga neno la Mungu isienee mahali pale. Kwa hivyo what are the keys of territorial Take over. Kwa hivyo ni mambo yapi ambayo unafaa kuzingatia wakati unaenda katika missions, ama wakati pia wewe unataka kwenda katika biashara ama katika eneo fulani, tuseme unataka kwenda Kasarani, tuseme unataka kwenda Kahawa West, ni mambo gani ambayo unafaa kuzingatia kabla hujaenda mahali pale? Number one, you should engage in prayer and fasting. Kwa hivyo jambo la kwanza, hata kabla tujaenda crusade ama hata kabla hujaenda kufungua biashara katika eneo fulani na ujue zile nguvu ambazo zinatamalaki mahali pale. Number one, should engage in prayer and fasting. Kwamba jambo la kwanza ni kutafuta uso wa Mungu mahali pale katika fasting, katika kufunga, na Mungu aweze kukuelekeza mahali pale. Kwa hivyo you should be spiritually prepared. Kwa hivyo lazima ukuwe umejitayarisha katika kiroho, kwa maana kuna maroho ambayo unaweza kukabiliana mahali pale na iweze kukuattack mahali pale, upate umekuwa kiwete na ujui ni nini. Kabla pia kwenda crusade, pia sisi kama kanisa hili ni vizuri kwanza kwenda katika magoti na kumwambia Mungu na kumwomba Mungu ya kwamba tukienda mahali pale atupe ushindi, na tukienda mahali pale tuweze kutamalaki mahali pale. Kwa hivyo kuna testimony moja ya mchungaji moja pale Mombasa, na kuna kanisa kubwa mahali pale inaitwa JCC. Kabla ya kwenda kuchukua usukani katika ile maeneo ya Mombasa, kwanza alienda katika mapango na akafunga mahali pale, na kwa hivyo hiyo maroho ikakuja kamuuliza, wewe ni nani? Wewe nani unakuja kuchukua usukani ama kutamalaki mahali hapa? Kwa hivyo wakati huyu mchungaji alimaliza ile fasting, hii maroho ikamwambia, sasa tumekuachilia wewe, sasa jenga kanisa mahali hapa. Kwa hivyo unaweza enda maeneo fulani na tuseme ni gospel ama tuseme ni crusade, na uende mahali pale. Kwa hivyo hii maroho itakuuliza, wewe ni nani umekuja mahali hapa, unakuja kutupiga mahali hapa, upate umeatakiwa mahali pale. Kwa hivyo before even shifting to another territory to live or open a business, first pray and engage fasting to avoid these forces to attack you or to make you backslide. Kwa hivyo jambo la kwanza kabla hujaenda pia kufungua biashara katika eneo fulani, ni vizuri kuuliza Mungu, ni vizuri kufunga na ni vizuri pia kuomba ili usiende ukatakiwa mahali pale. So ukiangalia Luke, kuna biblical example, kama kuna example ya mmoja ambaye alienda, Yesu alienda kabla ya kwenda mission zake ama kabla ya kwenda kuhubiri neno, alienda kwanza kutafuta uso wa Mungu. So Luke 5:16 nasema, so he himself often withdrew into the wilderness and prayed. Kwa hivyo before Jesus went even to mission ama kabla ya kwenda katika crusade ama mission, kwanza kabla ya kwenda hizo mission alienda kwanza kwa Mungu, alienda kwanza mahali pasiri ama the wilderness, kwanza kuomba ushauri wa Mungu, kwanza kuomba nguvu za Mungu mahali pale. Another example is Luke 6:12 inasema, now it came to pass in those days that he went out to the mountain to pray and continued all night in prayer to God. Kwa hivyo ukiangalia, read further, after praying he went to choose it. Kwa hivyo ukiangalia ama ukisoma further hiyo Luke, utaona hapo ndipo alienda akachagua wanafunzi wake mahali pale. Kwa hivyo jambo la kwanza Yesu alifanya, ama jambo la kwanza wanafunzi wa Yesu ama the apostles kwanza wali engage in prayer and fasting kabla ya kwenda katika crusade ama mission. Luke ni utajisomea Luke 5:16, Luke 5:16 na Luke 6:12. Na another example ni Luke 4, pia hapa ni Jesus was led to the wilderness not just to be tempted but to pray before starting his ministry. Kwa hivyo hata kabla ya Yesu kwenda mission zake ama kwenda crusade zake, kwanza alienda katika nyikani ama katika wilderness mahali pale kutemptiwa na kuomba mahali pale. Kwa hivyo 40 days of prayer and fasting alienda mahali pale kuomba kabla ya kuanza mission. So before engaging in taking territories or shifting to territories you don't know the landscape, first engage in prayer and kwa hivyo kabla hujajua ile anga ambayo inatawala mahali hapa, ni vizuri kwanza kuomba na kutafuta uso wa Mungu. So number 2, divine affirmation. Do not go to territories blindly before hearing from God. So kabla ya kwenda territory ama ya kwenda eneo fulani, ni vizuri kwanza kusikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu vile inakunenea. Kwa hivyo ngoja mpaka Mungu akunenee ya kwamba nimekupa ruhusa, kama vile Daudi alisema ya kwamba nienende na hawa watu utanipa yani nitapata ile mali ambayo ilinyakuliwa mahali pale, na akapata affirmation ama akapata kukonfirmiwa pahali pale na Roho wa Mungu. Kwa hivyo kabla ya kwenda Crusade ama kabla ya kwenda kufungua biashara katika eneo fulani, you must consult God and receive divine affirmation. Kwa hivyo unaweza pata umeenda mahali pale na uko peke yako na upate backlash ama upate attack mahali pale na ushindwe ni nini, lakini ni wewe ulienda mahali pale. Na kwa hivyo ndivyo Musa anasema ya kwamba wakati Mungu alikuwa amekasirika. Kwa hivyo Musa alisema kama uwepo wako hauendi pamoja nasi mahali hapa hatutoki. Kwa hivyo kabla ya Musa Musa alijua kwamba kama ataenda peke yake ama wakati wataenda peke yake wataenda kushindwa mahali pale. Kwa hivyo lazima angeconsult Mungu ama lazima Roho wa Mungu angemwambia kwamba wewe enda na nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo first seek God's face and receive divine affirmation before going. So number 3, the keys to taking over territories, spiritual mapping. What is spiritual mapping? This is the act of surveying areas that have demonic influences, areas that are resistant to the gospel. Kwa hivyo kabla ya kwenda katika crusade ama kabla ya kwenda katika eneo fulani, ni vizuri kama mtu ambaye anajielewa katika kiroho ama Mungu ama mtu ambaye anaelewa lugha ya kiroho, ni vizuri kwamba usurvey ile maroho ambayo inatawala mahali pale, ama kuna stronghold ambazo zinatawala mahali pale, na kwa hivyo lazima uvunje ndio uende mahali pale. Kwa hivyo before starting a business or opening a new territory or going to a new territory, first as a spiritual person understand the language of the spiritual realm and first survey. Kwa hivyo kwanza ni vizuri kusoma ile anga ambayo inatawala mahali pale ama ile maroho ambayo inatawala mahali pale. Ukiangalia kuna neno ambalo linasema the 10 spies ama wale wapelelezi wa 10. Kabla ya kwenda kuchukua usukani ama kwenda kuchukua territory fulani, si walituma watu kwanza waweze kuangalia wale ile majini kwa mahali pale kama tunaiweza ama tuiwezi. Kwa hivyo jambo la kwanza, you must spiritual mapping. Kwa hivyo you must do spiritual mapping before going to another territory ama before going to any crusades. Kwa hivyo first know the spiritual landscapes of that territory. Kwanza jua ile maroho inatawala mahali pale ama ile landscape ama ile tuseme ni strong minara ya addiction mahali pale, minara ya immorality mahali pale. Kabla ya kwenda mahali pale ni vizuri kujua kwamba ni vizuri kujua landscape ama ni vizuri kujua ile anga inatawala mahali pale. Kwa hivyo usiende mahali pale tuseme kuna single mothers na kuna anga ambayo ni addiction inatawala mahali pale. Kwa hivyo in crusades on mission, before advancing the kingdom of God, number one, you must understand spiritual dynamics. This refers to the identified areas where demons have stronghold. Kwa hivyo hii ni kuelewa ama spiritual dynamics, ile kuelewa ile minara ambayo imejengwa. Sasa ukienda hapa Majengo ama hapa Githurai kuna ama hapa airport kuna minara ya addiction, minara ya pombe inatawala mahali pale. Kwa hivyo hauwezi enda mahali pale ati uambie mambo mengine. Hapana, kwanza enda mahali pale ubomoe ile minara ya addiction ama ile minara ya prostitution mahali pale, ili uweze ili mission yako ama hiyo ministry yako iweze kuwa effective. Kwa hivyo number 2, you should pray for that territory. Kabla ya kwenda territory fulani ama eneo fulani, ni vizuri kuanza kuomba, ni vizuri kuanza kuomba kwa maana kuna maroho inakupinga mahali pale, kuna maroho inapinga injili mahali pale. Kwanza omba. Number 3, pray to God. Pray to God to reveal to you the demonic altars where have been positioned. Kwa hivyo ni vizuri kwanza kuomba Mungu akuelekeze mahali kuna madhabahu. Kwa hivyo kuna mahali labda kuna position fulani, labda madhabahu imejengwa mahali pale. Tuseme example, unaweza enda mahali fulani na uone ati hapa tu ni mahali ama hapa tu ni Githurai ama tu hapa ni Stedo, lakini kuna madhabahu ambayo imejengwa mahali pale, na kwa hivyo lazima uende mahali pale Mungu akuelekeze. Mungu ni vizuri kwamba Mungu akuelekeze mahali pale pale hiyo madhabahu imejengwa mahali pale na uweze kubomoa hiyo madhabahu. Kwa hivyo tukisema kama juzi ama last month, si kuna jambo lilitendeka pale Uhuru Park. Na kwa hivyo Uhuru Park ilikuwa kama mlango ama ilikuwa an altar that was raised, that a godly altar that was, ilikuwa madhabahu ambayo ilikuwa ya kiungu, ilikuwa imejengwa mahali pale, lakini shetani akakuja akajaribu kuibomoa. Kwa hivyo mahali pale ni madhabahu. Kwa hivyo unaweza mahali fulani ama eneo fulani ama sehemu fulani na Mungu Enda mahali fulani, enda uzunguke mahali fulani, ama enda uombee mahali fulani. Jua kwamba hapo ni madhabahu ama ni mlango ambao umefunguliwa mahali hapo. Hiyo ni kama dimension ama ni kama realm ambapo hiyo maroho inapitianga, ama ni mlango ambao inapitianga mahali pale. And so number 4, empowerment by the Holy Spirit. Lazima kwanza ukuwe na nguvu za Mungu kabla hujaenda crusade, kabla kanisa ijaenda crusade, we need to be empowered. We need the power, we need supernatural power before going to missions and crusade. Kwa hivyo tunahitaji nguvu za Mungu. The first church, tunaona kanisa la kwanza lilikuwa kanisa la mitume na lilikuwa kanisa la kiunabii, ya kwamba it was an apostolic and a prophetic church, ya kwamba ilikuwa kanisa ilikuwa inatembea ishara na miujiza, ilikuwa na nguvu za Mungu na ilikuwa kanisa la kiunabii mahali pale. Kwa hivyo kabla ya kwenda crusade, kabla ya kwenda eneo fulani, hata sisi kama kanisa ni vizuri kwanza tuombe Roho wa Mungu ashuke ndani mwetu. Kwa hivyo tutasaidia watu waje, na watu wamefungwa na minyororo, watu wamefungwa katika magereza, na tuweze enda mahali pale tukwambia ati Bwana Yesu asifiwe, sijui nini na nini. Kwa hivyo wamefungwa na addiction ama wamefungwa na social morality. Kwa hivyo lazima tukuwe na nguvu za Mungu kabla tujaenda kuchukua usukani ama mamlaka katika hizo maeneo. Kwa hivyo hata Yesu kabla ya kuenda mission zake, si kwanza alienda akatumbukizwa kwa maji ama akaweza kubatizwa mahali pale na John the Baptist. Kwa hivyo mahali pale aliingia na akatoka na nguvu. Kwa hivyo tunahitaji nguvu za Mungu kabla ya kuenda katika crusade. Acts 1:8 inasema, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witness to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. Kwa hivyo kabla ya wanafunzi kwanza pia mission zao, kwa maana alikuwa ameambiwa endeni na mfanye wanafunzi na mhubiri neno. Kabla hawakuenda katika mission zao, jambo la kwanza lazima wangejazwa na Roho, na ndio walienda upper room, kunaitangwa kale kachumba ka juu, wakaenda wakanena na lugha mahali pale, ndio wakaweza kuenenda katika mission zao ama crusade zao. Kwa hivyo people are in bondage, oppression of poverty, diseases, attacks of the devil, preaching isn't enough. So we need the power of the Holy Spirit. Kwa hivyo tunahitaji nguvu za Mungu, tunahitaji uwepo wa Mungu kabla hatujaenda katika crusade. Na utasoma katika kitabu cha Acts 10:38 inasema how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power, who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. Kwa hivyo Yesu alijazwa na Roho wa Mungu ama alijazwa na nguvu, kwa maana watu walikuwa wameshikwa mateka, watu walikuwa wamefungwa minyororo mahali pale. Kwa hivyo hata nimeguzilia hapo Matthew 3:16, utaenda hapo ujisomee kabla ya Yesu kuenda, ni vizuri. Kwa hivyo number 5, the key of taking territorial takeover, spiritual covering. We first need to be covered by the Holy Spirit ama by the power of God ama by the presence of the living God. Kwa hivyo we need to be covered by the presence of the Lord. Na ndio Musa akasema kama uwepo wako wewe pamoja nasi hatutoki mahali hapa. Kwa hivyo Musa alijua kama uwepo wako hauko pamoja nasi tutashindwa mahali hapa. Kwa hivyo spiritual covering number 1, it prevents you from spiritual attacks. Kwa hivyo niko na testimony moja ya pastor mmoja, Roho wa Mungu alikuwa amemwambia sasa, wewe nimekupa mji wa Nakuru, wewe enda uhubiri mahali pale, enda utawale mahali pale. Lakini alienda bila cover, na wakati alienda kuhubiri mahali pale, kurudi kwa nyumba akawa blind. Kwa hivyo unaweza enda crusade ama unaweza enda mission fulani na uende mahali pale bila covering na urudi ukiwa kiwete ama urudi ukiwa blind. Kwa hivyo ni vizuri kwanza omba Mungu, omba Roho wa Mungu akufunike kabla hujaenda crusade, omba Roho wa Mungu akufunike mahali pale. Kwa hivyo Satan comes in very forms, he may attack. Kwa hivyo shetani anakujaga na njia mingi. Kwa hivyo anaweza kuja pia attack hizi vyombo vya kuhubiri bila cover. Tumeenda mahali pale vyombo vilipuke ama hizi vyombo vya kuhubiri vikatae kuongea mahali pale, kwa maana tulienda mahali pale bila covering. Kwa hivyo ni vizuri kuomba covering kabla ya crusade ama mission. Number 6, seek God counsel first. Kwa hivyo omba ushauri wa Mungu kwanza. Kwa hivyo Mungu anaona kile kilicho mbele yetu, Mungu anaona zile maroho, Mungu anaona zile nguvu za giza ambazo ziko mbele yetu. Kwa hivyo ni vizuri kutafuta ushauri wa Mungu, hata wale ambao mnaenda kazi ama wale ambao pia mnaenda eneo fulani, ni vizuri kwanza kuomba ushauri wa Mungu, kwa maana Mungu anaona kile hatari iliyo Iliyo mbele. Number 7, boldness and courage. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na ujasiri, tunahitaji kuwa na nguvu zaidi. Kwa hivyo we have been given a spirit of boldness and not of fear. Kwa hivyo ukiangalia hata mitume wakati hata walishikwa, waliingizwa katika magerezani, wakati tu walitoka hivi, hawakuyumbisha yumbisha ama hawakuogopeshwa, walienda wakihubiri. Kwa hivyo tunahitaji pia wakati tunaenda mahali pale na tupate labda mwenda wazimu amekuja na amerusha mawe na uanze ati kuogopa mahali hapa, ama mtu amekuja amekutusi. Sasa unajua saa zingine huwa najiangalia katika mtandaoni, mtu ameenda kuhubiri, mtu amejitokeza hivi anasema wewe unahubiri nini? Wewe enda ukahubiri na huko, na anaanza kumrushia mawe ama anaanza kuchukua spika zake mahali pale. Kwa hivyo tunahitaji ujasiri hata wakati tunaenda mahali pale na uone mwenda wazimu amekuja na ameanza kukurushia mawe, ni vizuri kuwa na ujasiri wa kuhubiri hili neno. Na kwa hivyo Acts 5:42 inasema, and daily in temple in every house they did not cease teaching and preaching Jesus as the Christ. Kwa hivyo tunaona mitume walienda kila siku kuhubiri neno la Mungu. Kwa hivyo hawakuogopeshwa na akina Farisi ama akina Sadducees, bali walipata ujasiri na wakahubiri neno zaidi na zaidi. Kwa hivyo they were unstoppable, they still preach. Kwa hivyo waliendelea bila uoga, waliendelea kuhubiri bila uoga. Kwa hivyo taking territories we need boldness and courage. Kwa hivyo tunahitaji boldness ama tunahitaji courage wakati tunaenda kuhubiri neno la Mungu. Kwa hivyo nikimalizia, niko na homa, kwa hivyo singeweza kuendelea juu hiyo homa. Matthew 11:12 inasema, and from the days of John the Baptist the kingdom of God suffer violence and the violent shall take it by force. Kwa hivyo kutoka wakati wa John the Baptist ama kutoka wakati wa John the Baptist ufalme umekuwa ufalme wa vita, na kwa hivyo mpaka sasa uko wa vita. Na kwa hivyo kama ufalme ni wa vita, pia sisi tukue watu wa vita, ama we should rise to be radical preachers, aggressive preachers ama an aggressive church, na kwamba tusitikie ama ufalme wa giza udhubutu kutawala. Kwa hivyo kama huu ufalme umekuwa wa kung'ang'aniwa ama umekuwa wa vita, ni vizuri pia sisi tukue watu wa kung'ang'ania na tuweze kuchukua usukani na mamlaka ili nguvu za Mungu ziweze kuonekana. Barikiwe.